Hautaiona tena. Kama ulikuwepo Jumapili ya kwanza 2025, unatakiwa ujipongeze. Na kama bado uko hadi sasa, unatakiwa ujipongeze zaidi. Haleluya. Haleluya. Bwana anatawala. Bwana anatawala. Amen. Unaweza ukaketi chini. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa kwamba tuko hai hata sasa, na tuko hai kwa sababu moja tu, kwa sababu ya kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hai kwa sababu ya kusudi lake. Na Roho wa Mungu ana neno nasi siku hii ambalo litatusaidia kwa ajili ya kujiandaa namna ya kuvuka 2025 kuingia 2026. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna shughuli nyingi zinaendelea katika ulimwengu wa roho hata sasa. Unajua Mungu anafanya kazi katika wakati na majira. Kwa hiyo tunapovuka mwaka sio tu tarehe zinabadilika, ila kusudi fulani huwa linaanza. Biblia inasema kuna kila wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo lipo kusudi fulani ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya 2026. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa vitu ambavyo nitakushirikisha hapa ni vya kuvifanyia kazi, na Roho wa Mungu atakusaidia kadiri unavyojiweka. Tunaanza kusoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 26 mstari ule wa 5. Mambo ya Nyakati sura ile ya 26 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema,
Amieli wa sita Isa.
Sorry, ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 26 mstari ule wa 5. Anasema
Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Anasema akafanyeje? Akajitia nia. Hebu sema akajitia nia.
Akajitia nia.
Mwambie jirani yako akajitia nia.
Akajitia nia.
Kwa anasema akajitia nia amtafute Bwana. Ukisoma hiyo kuanzia mstari ile ya juu inamwongelea mfalme anaitwa Uzia. Huyo mfalme alikabidhiwa ufalme akiwa na miaka 16. Alikuwa bado ni kijana mdogo na akaanza kutawala juu ya Yuda. Na alipoanza kutawala juu ya Yuda, alileta mabadiliko kadha wa kadha. Lakini notable badiliko ambalo lilikuwa la maana sana ni hili hapo ambalo tumeanza kusoma mstari wa 5, ambapo anasema akajitia nia amtafute Bwana. Anasema akajitia nia amtafute Bwana katika siku za Zakaria, ambaye alikuwa na ufahamu wa maono na mambo mengine. Kwa huyu mfalme alikuwa anataka kukaa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alikuwa anataka kufanikisha mambo yake kwa msaada wa Bwana. Inaonekana alijifunza kwa Daudi ambaye alikuwa ni babu wa babu yake, na aliona hakuna njia nyingine isipokuwa kuwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema akajitia nia. Somo letu siku ya leo linaitwa chagua kukaa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako, chagua kukaa na Bwana.
Chagua kukaa na Bwana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Chagua kukaa na Bwana. Sasa huyu Uzia alipoamua kumtafuta Bwana, Biblia inasema Bwana alifanyeje? Alimfanikisha. Mwambie jirani yako, Bwana alimfanikisha.
Bwana alimfanikisha.
Sio tu kwamba alimuona Bwana, ila Bwana alifanyeje?
Alimfanikisha.
Alimfanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nini maana ya kujitia nia? Unaposema kujitia nia, tunamaanisha nini? Kwa sababu anasema akajitia nia autafute uso wa Bwana. Sasa nini maana ya kujitia nia? Kujitia nia maana yake ni kuweka moyo wako sawa, kuandaa moyo wako. Ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya moyo. Kumbuka Biblia inasema maandalio ya mwanadamu, maandalio ya moyo ni ya nani?
Ni ya mwanadamu.
Ni ya mwanadamu. Kwa moyo wako wewe ndio unauandaa. Na katika nyakati hizo za Agano la Kale, hawa watu walitakiwa wamtafute Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa hapatikani kirahisi. Mwambie jirani yako, Mungu alikuwa hapatikani kirahisi.
Mungu alikuwa hapatikani kirahisi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni aidha uwe umepakwa mafuta kuwa mfalme, ni aidha uwe umechaguliwa kama nabii, la sivyo ilikuwa haiwezekani kukutana na Bwana. Kwa ndio maana unasoma mara nyingi hawa watu waliamua kumtafuta Bwana, walitafuta uso wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa anaposema alijitia nia kutafuta uso wa Bwana, ni kwa sababu nyakati hizo zilikuwa ni za kumtafuta Bwana. Katika zama tulizo nazo, hili agano jipya ambalo tumeingia kupitia Yesu Kristo, hatumtafuti Bwana. Amen.
Amen.
Kwa sababu Bwana alishatutafuta. Yesu anasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanyaje? Potea.
Kilichopotea.
Kwa hatumtafuti tena Mungu. Mwambie jirani yako, hatumtafuti Mungu.
Hatumtafuti Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie tena, tumeshapatikana kwa Mungu.
Tumeshapatikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Itakuwa ni ajabu namtafuta mtu ambaye amekupata. Lakini kitu ambacho tunacho, kwa sababu Mungu yuko ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu, ametuleta katika umoja na ushirika naye. Sasa tunachopaswa kufanya ni kujifunza kukaa na Bwana. Mwambie jirani yako, jifunze kukaa na Bwana.
Jifunze kukaa na Bwana.
Mwangalie tena usoni, mwambie chagua kukaa na Bwana.
Chagua kukaa na Bwana.
Ndicho ambacho tunajifunza siku ya leo. Kwa anasema wale watu wakajitia nia watafute uso wa Bwana, wakajitia nia wamtake Bwana. Lakini sisi nakuambia, jitie nia uchague kukaa na nani? Na Bwana. Haleluya. Kama kuna mtu ananielewa hadi hapo, apunge mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chagua kukaa na Bwana.
Haleluya.
Naposema chagua kukaa na Bwana, maana yake moyo wako umwelekee Bwana. Kumbuka tumesema kwamba kujitia nia maana yake ni kuweka moyo wako sawa, kuandaa, kuupangilia moyo wako. Kwa sababu inawezekana mtu akawepo kwa Bwana na moyo wake usiwepo kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Inawezekana mtu akawepo kwa Bwana kwa ajili tu ya kupata vitu kutoka kwa Bwana, lakini moyo wake usiwe unamtaka Bwana. Na watu wengi wamezoezwa hivyo, au watu wengi wanaishi kwa hivyo, wako na Mungu kwa maslahi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ananisikia vizuri kwamba ninaomba kwa sababu tu ninahitaji, ninaenda kanisani kwa sababu nataka Bwana anifanyie hiki.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini hawamtaki Mungu kama Mungu. Mioyo yao inakuwa haiko kamili mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sijui kuna mtu ananielewa. Muulize jirani yako, moyo wako uko wapi? Mwangalie tena usoni, mwambie moyo wako uko wapi? Na unajua, na tunapoanza mwaka mpya, vitu ambavyo vinaweza vikawepo ndani ya mtu, ndani ya moyo wa mtu, vinakuwa ni vitu ambavyo vinahusisha yeye tu mwenyewe, namna tu za ulimwengu, namna tu za hii dunia, taratibu tu za maisha, na hakuna hata chembe chembe ya kumtaka Bwana. Inawezekana hapa naongea, lakini kuna mtu ndani yake anasikiliza neno, lakini akili yote iko shamba. Hii mvua inanyesha, Mungu wangu, sijui mbegu nitaitoa wapi? Yuko hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumeimba wimbo hapa ati kufananisha, lakini kila kiabudu ni nini? Ni shamba. Moyo wake haujakamilika kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata tukisema hapa Bwana anataka kufanya kitu, yeye tayari ameshaelekeza kwenye nini? Bwana tenda shamba ni hili shamba, yani ni hiki. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa moyo wa mtu unaweza usiwe kamili kwa Bwana. Na kuna maandiko fulani ambayo nataka tuyapitie. Tuangalie kile kitabu cha Wakolosai kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tusomee hapo.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako umefufuliwa pamoja na Kristo.
Umefufuliwa pamoja na Kristo.
Ya tafakari yaliyo juu, yatake yaliyo juu, sio yaliyo chini.
Yatafakari yatake yaliyo sio yaliyo chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu nisikie vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nimekwambia jitie nia, chagua kukaa na Bwana. Andaa moyo wako katika namna ambayo hitaji lako kubwa kuliko lote, shauku yako kubwa kuliko yote. Hata mtu akikuamsha usingizini, jambo ambalo unalitaka kuliko lote liwe ni yeye Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na inawezekana. Hebu sema inawezekana.
Inawezekana.
Mwambie jirani yako inawezekana.
Inawezekana.
Shughuli za ulimwengu huu. Najua Yesu alipokuwa anafundisha kuhusu mbegu, mpanzi alienda kupanda mbegu, akaelezea kuna mbegu zilisongwa. Anasema shughuli za ulimwengu huu, mambo ya mali, mambo ya nini, yalisonga ile mbegu kiasi kwamba ikashindwa kufanyaje? Kumea na kuzaa. Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutoa katika mstari, vikagawanya moyo wako na usiwe kamili mbele za Bwana, na ukashindwa kutimiza kusudi la Mungu kikamilifu. Unajua Biblia inasema katika ile kitabu cha Yeremia sura ile 29 mstari wa 11, anasema maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi. Somea hapo, anasema
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Unasikia? Anasema ninajua ninachokiwaza kuhusu nyinyi. Inawezekana wewe huelewi au huna uhakika, lakini Mungu anasema mimi ninajua. Nina mpango mzuri kwa ajili yako. Nina mpango mzuri Kuhusiana na kesho yako. Nina mpango mzuri kuhusiana na 2026. Anasema najua mawazo ninayowazia ninyi. Alafu mstari ule wa 12 anasema
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Nasikia? Mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitafanyaje?
Nitawasikiliza.
Alafu mstari unaofuata anasema
nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Mwambie jirani yako utamtafuta
Utamtafuta Na kumuona.
na kumuona. Utakapomtafuta kwa nini?
Kwa moyo wako wote.
Sasa nimekwambia sisi hatumtafuti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uone hapo kwamba kuna namna Mungu anataka. Hataki uwepo kwake nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, mtakaponitaka kwa moyo wenu wote, mtafanyaje? Mtaniona. Anasema Uzia akajitia nia amtafute Bwana, na alipomtafuta Bwana, Bwana akamfanikisha. Bwana akamfanikisha. Kuna namna ambayo Mungu anataka kwetu, na kadri unavyoendelea kujifunza utaona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuambia tunajifunza wakati huu ili tuna siku tatu kabla mwaka hujaisha.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Ujitie nia ukae na Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie jirani yako tena, jitie nia ukae na Bwana.
Jitie nia ukae na Bwana.
Usikae na TV.
Usikae na TV.
Usikae na simu.
Usikae na simu.
Unajua kuna watu ni mabingwa wa kupiga simu. Haleluya, mpo hapa? Unaweza tukaongea na simu masaa matatu mpaka simu inapata moto kabisa. Nasema aisee, habari za siku nyingi. Habari itatoka Januari. Habari zote za mwaka wanataka uzisikie kwa muda mchache. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Huu sio wakati huo. Mwambie jirani yako, huu sio wakati huo.
Huu sio wakati huo.
Utapoteza kitu cha muhimu sana. Unanisikia vizuri eh? Vile unavyoanza ni muhimu sana. Amen.
Amen.
Vile unavyoanza ni muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwanza mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa Mungu anakutaka wewe kikamilifu. Katika Mithali anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Nikabidhi moyo wako. Anasema macho yako yapendezwe na njia zangu. Maana yake usigawanyike. Usigawanyike. Mwambie jirani yako usigawanyike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimfundisha Suleiman hivi vitu. Alimfundisha kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 28 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 28 mstari ule wa 9. Anasema, nawe Suleiman mwanangu,
Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Suleiman mwanangu, mjue sana Mungu wa nani?
Wa baba yako.
Mwambie jirani yako mjue Mungu.
Mjue Mungu.
Kaa na Bwana.
Kaa na Bwana.
Zifahamu njia zake.
Zifahamu njia zake.
Zifahamu namna zake.
Zifahamu namna zake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mjue sana Mungu wa baba yako.
Haleluya.
Anasema ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Nimekueleza inawezekana mtu akamtumikia Mungu lakini sio kwa moyo mkamilifu. Kwa mfano nikupe wazo. Mtu anaweza kawa anamuomba Mungu, nataka unitumie. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Baba, bariki huduma yangu. Niinue. Lakini lengo labda apate faida fulani katika hiyo. Labda ajulikane. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa unapoomba, unapoanza kuomba, cha kwanza Mungu anaangalia moyo wako unasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sijui mtu ananisikia hapa.
Amen.
Wanaotaka kuinuliwa na Bwana tuko.
Haleluya.
Anasema ukamtumikie Bwana kwa moyo nini? Mkamilifu. Anasema maana yeye huchunguza mioyo. Huchunguza mioyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Unajua Mungu anasema amemwona mtu anaupendeza moyo wake kwa Daudi. Kuna sifa alikuwa nazo Daudi. Kwa nje inaonekana hakuwa na sifa sana. Unajua hata nabii ya haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nabii Samuel ameenda nyumbani kwa Yese. Anatoka Eliabu. Alipomwangalia kifua kipana, kichwa kimekaa sawa sawa, mabega, mwili umeenda juu. Anasema inawezekana huyu ndo mpako wa mafuta wa Bwana. Mungu akamwambia, mwache, achana naye, nimemkataa, sio huyu. Akamwambia, mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mimi naangalia nini? Moyo. Anasema wanadamu huangalia kwa nje, lakini mimi naangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa akamwambia Daudi, akaanza kumfundisha Suleiman.
Bwana Yesu asifiwe.
Anambia mjue huyu Mungu, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa sababu huwezi ukamdanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana tunajifunza, jitie nia, chagua kukaa na Bwana. Chagua kukaa na Bwana. Huyu ndiye Daudi ambaye katika Zaburi 27 mstari ule wa 4 anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalofanyaje? Zaburi 27 mstari ule wa 4 anasema neno moja.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananisikia? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema neno moja nimelitaka. Sikiza, huyu ni mfalme, si ndio? Lakini angalia shauku yake kuu kuliko yote. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana. Anasema nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana. Anasema siku zote za maisha yangu, sio Jumapili tu, siku zote. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Siku zote. Anasema ni utazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Zaburi 63 anatuambia, anasema ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Zaburi 63 mstari wa kwanza. Huyu ndio Daudi ambaye anamfundisha Suleiman kwa habari ya moyo mkamilifu. Anasema ee Mungu, Mungu wangu.
Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nitakapokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Shauku ya mfalme Daudi, ana kila kitu, anaweza kwenda mahali popote. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anaweza kufanya chochote bila kuulizwa na mtu, lakini shauku yake ni hiyo. Anasema nitakutafuta mapema. Mfalme anadamka asubuhi na mapema kama kibarua, lakini sio kibarua. Anaenda kukaa na Bwana, anataka kuona Bwana, anataka kuonana na Bwana. Shauku yake ya ndani, anasema nitakutafuta mapema, nitakutafuta mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nitakutafuta, nafsi yangu inakuonyesha huko, mwili wangu unakuonea kiu, nitakutafuta mapema. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Huyu ndiye aliyesema na alifurahia waliponiambia na twende Dar es Salaam.
Nyumbani mwa Bwana.
Haleluya.
Wangapi wana ndoto za kwenda Dar es Salaam? Anasema na alifurahia. Sio twende benki, a. Anasema waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, ndani yake kulikuwa kuna raha ya ajabu. Alielewa Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini furaha yako? Na wimbo mmoja, mimi furaha yangu we. Nasema furaha yangu we. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo Daudi mwenye vitu vya namna hii, mwenye moyo wa namna hii, anamwelekeza Suleiman, anamfunda Suleiman. Na ulipofika wakati Suleiman alielewa anatakiwa afanye nini. Unajua Biblia inasema Suleiman baada ya kujenga lile hekalu na kukamilisha, alikuwa katika mfungo akiomba, akatoa na sadaka. Usiku wake Mungu akamtokea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wangapi wanataka Bwana watokee hapa siku ya leo? Haleluya. Hicho ni kitu kimoja. Kwa alipomtokea akamwambia, nimekusikia maombi na sadaka yako nimezipokea. Omba lolote utakalo, nitafanyaje? Nitakupa. Jamani, haleluya. Bahati iliyoje. Omba lolote utakalo, nitafanyaje? Nitakupa. Sasa hapa kitakachoonekana ni vile moyo wako ulivyo. Amen. Hebu fikiria, Bwana anakuambia omba lolote utakalo, utaomba nini? Na mashamba kule na nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kimejaa ndani. Unanisikia vizuri? Haleluya. Kuna dili fulani nataka litokee. Mpaka limetokea hilo dili, hakuna kitu kingine cha muhimu tena isipokuwa hilo dili. Na uwanja wangu nataka nijenge. Nisikilize. Ikitokea hiyo hapo ofa hiyo, kifurushi hicho kikafunguliwa, nadhani Bwana atashangaa na atafurahi majibu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mioyo yao itakuwa inataka vitu vya tofauti kabisa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya kwanza, tuanzie mstari ule wa 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 7, anasema usiku ule Mungu akamtokea Suleiman.
Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman, akamwambia, omba utakalo nikupe.
Jamani.
Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na liamkinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka unote hapo. Kwa huyo amepata nafasi, Mungu anamwambia omba lolote utakalo, chochote kile. Anaanza kuongea, umemwonyesha fadhili nyingi baba yangu, si ndio? Anasema na wewe ukanitawaza mimi kuwa mfalme. Sasa anataka kama fadhili alizoonyeshwa babake na yeye ziwepo juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anawaambia, nani anaweza kuwahukumu hao watu wote? Nani anaweza kuwahudumia hao watu wote isipokuwa mkono wa Bwana?
Kwa anachokiomba, anaomba nini? Hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Hebu sema hekima na maarifa.
Hekima na maarifa.
Sio kwa ajili aonekane yeye ndo ana hekima sana. Anasema ili nijue jinsi gani ya kutoka na kuingia mbele za watu wako. Manake ombi lake kubwa, shauku yake kubwa ni namna atakavyoweza kutimiza kusudi ambalo amepewa na Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Angalia Mungu anachomwambia. Anasema
Naye Mungu akamwambia Suleiman, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako.
Sikiliza, anasema neno hili lilikuwa wapi? Neno hili lilikuwa wapi? Kwa hakutunga. Lilikuwa ndani toka siku ile ametangazwa kuwa mfalme. Toka ametawazwa kuwa mfalme. Jambo kuu lililokuwa moyoni mwake ni nini? Namna gani ataweza kuifanya hii kazi? Namna gani ataweza kuitimiza hili kusudi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aha, rudia tena. Naye Mungu akamwambia.
Naye Mungu akamwambia Suleiman, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala kujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha
Maisha ya adui zako, ya wakuchukiao.
za wakuchukiao, wala kujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa.
Sikiliza, Mungu anamwambia hili lilikuwemo ndani. Ndani humo yangeweza kuwa mengi. Hebu sema angeweza kuwa mengi.
Yangeweza kuwa mengi.
Mwambie jirani yako kama yalivyo mengi ndani yako.
Kama yalivyo mengi ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema ungeweza kutaka maisha ya adui zako. Niliwaambia hapa watu asubuhi. Yaani mtu kila akianza kuomba ni anarusha makombola kwa maadui. Katika jina la Yesu ninawamaliza. Wapigwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kimejaa moyoni. Akiingia Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa majeshi. Kwa Mungu anasema ungeweza kutaka maisha ya maadui zako, lakini hukutaka. Ungeweza kutaka mali. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani 90% kama sio 100 ya kizazi hiki watu watakwambia Bwana tafuta hela. Sasa amepatikana mlango, Mungu anasema omba lolote. Yaani ile benki ile akaunti baba ingejaa na kufurika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na Mungu unajua anaangalia moyo. Simuona hapo Suleiman amesema, lakini Mungu anamwambia hiki kitu kwa kuwa kilikuwepo moyoni mwako, kilikuwa ndani yako. Maana Suleiman anatembea, shauku yake, kitu ambacho kiko moyoni mwake ni namna gani ataweza kuifanya hii kazi ambayo Bwana amempa. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana alipomtokea akaweza kuomba hivyo.
Haleluya.
Hakuomba mali, hakuomba utukufu, wala hakuomba maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Mwambie jirani yako hakuomba maisha marefu. Alikuwa hajaoa hapo, hakuomba mke. Yaani baba, yani ukinisaidia nikapata mme au mke nimemaliza. Hakuomba hivyo vitu. Amen.
Amen.
Aha, somea anasemaje?
Anasema bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao.
Oh. Aha.
Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako.
Bwana Yesu. Aha.
Wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo.
Sikiliza. Anasema kwa kuwa umeomba hiki, kwa sababu hiki ndio ulichozaliwa kwa ajili ya kufanya. Kwa kuwa umekiomba hiki, umepewa vinginevyo vyote. Yaani hiki kimoja kimekuwa ufunguo wa vingine vyote kupatikana. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote yatafanyaje? Unaona, ni kanuni ile ile kila wakati Mungu anapofanya kwa mtu, kwa sababu moyo wa huyo mtu hauko katika vile vitu. Kadri ambavyo mioyo ya watu iko katika vitu, wanamkosa Mungu na wanakosa vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ambavyo mioyo ya watu iko kwa Mungu, ndivyo ambavyo hivi vitu vingine vinazidi.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananielewa hapa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Suleiman akachagua hekima na maarifa, na Mungu akamwambia vyote hivi umepata. Tena sio tu hivyo, anasema wala kabla yako hajawahi kuwa na mtu na vitu vingi kama hivi, hata baada yako hata kuwepo mtu atakayekuwa na vitu kama hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unawaza nini moyoni mwako? Nini kinaendelea moyoni mwako? Kwa nimekwambia jitie nia, andaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambayo Mungu anataka moyo wako uwe. Kuna namna ambayo Mungu anataka. Hivi vitu sio kazi kukupa. Mungu sio mchoyo. Anasema kama alikuwa tayari kumtoa mwanae afe kwa ajili yetu, nini ambacho anaweza katuzuilia? Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa tayari kumtoa, nini anaweza kuzuia? Kumbe hakuna kinachozuia. Ni vile tu mioyo yetu bado haijakaa sawa sawa na kusudi lake. Mioyo yetu inawezekana haijajipangilia sawa sawa na kusudi lake. Na tunapokaa sawa, tunafungua yote ambayo yalitakiwa yafunguliwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani ananielewa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unampenda Bwana Yesu? Na hizi ndio namna za Mungu. Daudi alizomwambia mjue Mungu wa babako. Kwa aliweza kutegua. Angeweza kuomba, oh, nipe maisha marefu. Mungu akasema okay, maisha marefu haya, lakini angekosa hekima, angekosa utajiri, angekosa vitu vingine, kwa sababu amechagua kitu ambacho hakiendani hasa na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kuomba mali, Mungu angempa mali, lakini kuna vitu ambavyo angevikosa. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jitie nia. Jitie nia. Ukae na Bwana. Jitie nia. Nyakati hizi tunavyoenda kuvuka mwaka, Mungu anataka nini kwako 2026? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na wewe una wazo gani juu ya Bwana 2026? Umeshakaa kupiga hesabu? Kwa sababu huu ni ufalme wa Mungu, hauendi kwa hasara. Una mpango gani kwa ajili ya 2026? Unataka kuwasababisha ni kufanikisha nini katika ufalme wa Mungu 2026? Ukiwekwa kwenye mizani, umeegemea wapi? Kutafuta maisha yako au kufanikisha ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwangalie jirani yako usoni. Amekuwa mpole. Mwambie ndo neno la Mungu linakusaidia. Neno la Mungu linakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema mimi ni mali ya Bwana.
Mimi ni mali ya Bwana.
Mimi ni chombo cha Bwana.
Mimi ni chombo cha Bwana.
Niko kwa ajili ya utukufu wake.
Niko kwa ajili ya utukufu wake.
Niko kwa ajili ya kusudi lake.
Niko kwa ajili ya kusudi lake.
Sitafuti mambo yangu mwenyewe.
Sitafuti mambo yangu mwenyewe.
Sitafuti mambo yangu mwenyewe.
Sitafuti mambo yangu mwenyewe.
Wala sisumbuki na masumbufu ya ulimwengu.
Wala sisumbuki na masumbufu ya ulimwengu.
Nalitaka lililo lake.
Nalitaka lililo lake.
Kusudi lake.
Kusudi lake.
Lililo jema.
Lililo jema.
Maishani mwangu.
Maishani mwangu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, unaweza kusimama sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus. Okay, kulingana na ulivyojifunza, anza kumshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Oh Baba, tunakushukuru.
Rebazata kaba Ramasharegezete kebaraga likatakama zade zade balada bahatseteke makoprakira masikatakaba. Asante kwa neno lako, asante kwa uweza wako. Zondorobosia. Hakuna kama wewe, hakuna kamwe. Peke yako umetukuka, nani kama wewe? Mataifa yatetemeka, nani kama wewe? Umejivika heshima na nguvu, nani kama wewe? Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kamwe. Peke yako Bwana, peke yako umetukuka, nani
Kama
wewe? Mataifa yatetemeka, mataifa yatetemeka, ni nani kama wewe? Oh, umejivika, umejivika heshima na oh, nani
kama wewe?
Hakuna, hakuna mwingine kama wewe. Oh, Yesu twakuabudu Bwana, twakuabudu Mungu wetu. Haleluya, wastahili. Hakuna, hakuna, hakuna mwingine kama wewe. Oh, Yesu twakuabudu Bwana, twakuabudu Mungu wetu, wastahili. Thank you Jesus. Kwa hiyo utatoka hapa utaenda kutenga muda. Tenga muda. Tenga muda. Ni muhimu sana ukajaa vya kutosha kwa ajili ya mwaka unaokuja. Ni vizuri hasa ukakamata kile ambacho unatakiwa ukamata. Tunapovuka mwaka kuna vitu unatakiwa uvuke navyo, lakini hautavuka navyo kama haujakaa vizuri na Bwana. Kuna vitu unatakiwa kuvuka navyo, na yote inategemeana na wewe. Haleluya. Ndio maana lazima ukae, pata muda, omba, omba vya kutosha. Na Mfano 2026 nilikwambia ni mwaka ambao utatakiwa uwe very serious na Mungu, uwe makini sana na Mungu. Ni mwaka wa tofauti, mwaka wa tofauti. Kinabii ni mwaka ambapo vitu vinaanza upya. Na utahitaji nguvu ya kutosha, nguvu ya kutosha. Pastor Chris akasema 2026 unatakiwa uombe zaidi ya ulivyokuwa unaomba siku za nyuma, zaidi ya ulivyokuwa unaomba. Weka mkakati, jitie nia, jitie nia, jitie nia kumtaka Bwana. Nakumbuka tunaelekea nyakati za dakika za mwisho kabla ya kurudi kwa Bwana. Kwa kila kitu kinachoitwa mwana wa Mungu kitapata udhia. Bwana Yesu asifiwe. Kitapitia vipimo fulani, lakini wamtumainio Bwana ni kama milima Sayuni, hawatatikisika. Wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu. Pamoja na haya yote, wale wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako, nataka nikuombee. Usiruhusu distraction ya aina yote. Usiruhusu chochote kile kiingilie ratiba yako. Tuna hizi siku tatu. Kama umepanga muda fulani kukaa na Bwana, kaa na Bwana. Zima simu, jifungie sehemu. Kama hakuna nafasi nyumbani kwako, tafuta, njoo hata hapa kanisani. Pata muda na Bwana. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Wewe ni Mungu. Asante kwa neno lako. Mioyo yetu Bwana inakutaka wewe. Asante Roho Mtakatifu, utatusaidia kila mmoja wetu kwa ajili ya kusudi lako jema. Utatusaidia Bwana. Utaweka himizo lako ndani yetu la kuomba, himizo lako la kusoma neno, himizo lako Bwana la kutulia katika hizi siku, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Amen. Amen. Haleluya. Kama huna sababu ya kusafiri, usisafiri. Na sio tu kwenda mbali, hata kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Kama una sababu ya kumtembelea mtu ya lazima, usimtembelee mtu. Kaa na Bwana. Amen. Pata muda wako. Kama upo kazini, ukirudi nyumbani, pata muda. Amen. Usisubiri mambo yawe yamejazana ukaanza kuwaza mwaka huu nimeanzaje. Pata muda na